Ukombozi wetu.
We have our redemption.
Kwa hiyo ukombozi wako unao kwa njia ya damu ya Yesu.
Your redemption, you have it through the blood of Jesus.
Lakini neno hili halihalalishi wanachofanya watu siku za leo.
But this word doesn't legalize what people do right now.
Anaenda anachukua fruto,
They go and take the fruit juice.
wanaideclare kuwa ni damu ya Yesu, alafu wanaenda kumwagamwaga nyumbani mwao.
They declare with the blood of Jesus. They go and pour in their houses.
Hilo neno halisemi hivyo, wala wanachukua maji wanayadeclare kuwa ni damu ya Yesu, wanaenda kumwagamwaga chumbani, kumwagamwaga ofisini, kwamba hiyo ndiyo damu ya Yesu.
It does not speak that way, the word. Or they take the water, declare with the blood of Jesus. They sprinkle in their rooms. They sprinkle in their offices. That the blood of Jesus.
Hapana.
No.
Mimi nataka imani yangu iwe katika kile ambacho andiko linasema,
I want my faith to be in what the scripture says,
sio katika kile watu wengine wanasema, hata kama wanaleta shuhuda, kwa sababu sio kila kinachokuwa na shuhuda ni kweli ya kibiblia.
not in what other people say. Even if they bring testimonies, it's not it has testimony. It is the truth of the Bible.
Imani yangu iwe katika neno tu.
My faith should be only in the word.
Sasa Biblia inasema katika yeye huyo, kwa damu yake.
Now the Bible says, in him, but through his blood.
Kwa hiyo lazima iwe ni Yesu, kwa sababu mistari iliyotangulia inazungumza habari za Yesu.
It must be Jesus. Above us speak about Jesus.
Sasa katika yeye huyo nani?
Now through him,
Yesu Kristo, tunao ukombozi wetu,
Jesus Christ, we have our redemption.
na huo ukombozi ni sawasawa masamaha ya dhambi.
And that redemption, it is equal to the forgiveness of sin.
Damu ya Yesu imekuwa sababu ya wewe na mimi kusamehewa dhambi.
The blood of Jesus reasons for you and I to be forgiven our sins.
Kwa hiyo ukombozi wako upo kwenye kujua, upo kwenye kuamini kwamba umesamehewa.
Now your redemption, it is in your knowing, it is in your belief that you are forgiven.
Kwa hiyo haupo kwenye jambo lingine lolote, haupo kwa sababu umeombewa na nani.
You're not in any other thing. Not because you didn't pray by somebody else.
Maana Wakristo wa sasa tunadhani nguvu anayo nabii, tunadhani nguvu anayo mtume, nguvu anayo mchungaji, nguvu anayo mwinjilisti.
But these Christians now, within the power is only the prophet, or the power in the apostle, power in the pastor, or in an evangelist.
Tunadhani ukombozi wetu unapitia mikononi mwa mhubiri, na kama hajaniombea na yeye haniombei mpaka nitoe sadaka maalum, inaitwa sadaka ya ukombozi.
We think our redemption, it comes from the hand of the preacher. He has not prayed for me, not for me until I give my offering. It is called the redeeming sacrifice.
Nadhani sijapokea.
I think I've not yet received.
Kufanya hivyo, hata kama kuna watu wanafanya hivyo, ni kosa.
By doing so, even if others are doing so, it is faulting.
It's unbiblical.
It ni kinyume na Biblia.
Kwa sababu wewe hapo unatakiwa uamini umesamehewa, na kama unaamini umeshasamehewa kwa nguvu ya damu ya Yesu, ukombozi unao.
Because you are supposed to believe that you're forgiven. If you believe you're forgiven, by the power of the blood of Jesus, you have the redemption.
Haimaanishi kwamba kwa kuwa umeamini maneno haya hutakutana na vipingamizi.
It does not mean that because you have believed these words, you won't encounter barriers.
Labda una shida ya uzazi, labda una shida ya kifedha, labda unachelewa kuolewa, labda unachelewa kupata ajira, labda kuna hiki ama kile.
Maybe have an issue in your stomach, or maybe a money issue, maybe delaying to get married, delaying to get employment, maybe there's this or that.
Hayo yakitokea hayathibitishi hujakombolewa.
When those things happen, they don't confirm that you're not redeemed.
Wewe umekombolewa.
You are redeemed.
Kwa nini mnaombewa na hayo mambo mnayoombewa bado yanajirudia?
Why are you prayed for? And the things that have been prayed for, they still repeat themselves.
Ni kwa sababu unaamini kisichoandikwa.
It is because you believe what is not written.
Lakini kama maombi yako ya kutaka hicho unachoona hakiko sawa kwenye maisha yako, yangeanzia kwenye kujua, kwa sababu ya Yesu ninao ukombozi.
If your prayer wants what you see is not right in your life, they could start from you knowing because of Jesus, I have my redemption.
Kwa sababu ya Yesu ninao ukombozi, kwa sababu nimeshapokea masamaha,
Because of Jesus, I have received the forgiveness.
ninayo masamaha, nimesamehewa.
I have the forgiveness. I am forgiven.
Lakini huu utasa ambao ni sehemu ya familia yetu ni kitu gani kinatokea?
This barren that it is part of our family. What is it?
Kwa nini kwenye maisha yangu?
Why is it happening in my life?
Unasimama kwa imani, unasema huna mamlaka, huna haki kuwa kwenye maisha yangu, nimeshakombolewa kutoka kwenye mwenendo mbaya nilio
You stand by faith and say you have no power. You have no right to be in my life. I am a redeemed from the bad ways.